Naanza.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama nilivyoeleza kwamba leo nitakuja huku kwa malengo makubwa kwa kukusanya Waislamu wa sehemu moja ili tuweze kusali. Tarehe 1 leo za mwezi wa Shawwali, sawa na tumemaliza Ramadhani alhamdulillah, lakini pia amini pia tuko mwaka wa 2022. Ni Hamza Mahane nikiwa niko hapa. Malengo yangu makubwa ni kukuhabarisha na kukuonesha hali halisi ya ndugu zako Waislamu. Hii ni swala ya Eid ambayo nimewakusanya wote katika sehemu moja ambapo wanapaita Kumuyaga. Ni mbali kweli kweli, yani baridi ni kali kweli kweli. Ndani yangu hapa nimevaa koti kama mbili. Bi maana hapa tuko kwenye sehemu wanapaita Kumuyaga. Kama unavyoona nyuma yangu tayari Waislamu ni hao, upande huu hawana msikiti pia, na wenyewe hali ni nzito pia kwa namna moja wala nyingine. Hii ndio hali ya ndugu zetu ambao wanaendelea hapa milimani Kumuyaga. Amini kwamba hawa unavyowaona kibanda swara ni hicho, kisha bomoka pia, hawana namna wa kuwasaidia, hali ni tafarani pia. Malengo yangu makubwa ni kuendelea kuweka nguvu na kuenda kuwakusanya Waislamu, kwa sababu tuna imani kwamba hapa duniani tumepita kwa kazi moja maalumu sana. Mungu ametuleta kwa ajili ya kuweza kuutangaza Uislamu na kuwafanya Waislamu kwa kitu kimoja na mapenzi baina yao. Hali ni hiyo kama unavyoona, alhamdulillah. Mnamo kama dakika 5 hivyo tutakuwa tumewasubiria wengine wanatoka kwenye milima mbalimbali wanafika hapa. Kilio chao ni kimoja tu, kuhakikisha kwamba na wao wamefunikwa, wamejengewa angalau msikiti. Wenye mali, wenye uwezo pia. Haya yalikuwa ni masuala madogo ya kuweza kununua matafari, lakini uwezo pia unahitajika ili tuweze kuweka nguvu katika maeneo haya ya Kumuyaga. Mimi ni Hamza Mahane nikiwa niko hapa leo, ni sala ya Eid, nimekuja kuisalia huku, na Mungu atusimamie na atubariki pia. Ilikuwa hapa kurushe.